Walikuwa wananiambia nibadilishane nguo ya ndani na mamkwe. Siku nyingine usiku wananitoa kwenye kaburi la mtoto wao, naenda kukaa pale, wananiletea maji, wanakoroga na ule udongo na kunywa. Mume wangu mimi nilikuwa naishi naye vizuri. Naitwa Lina Wilfred na miaka 23. Baada ya Swahili Media kunifikia mimi na kurekodi ni maisha nilikuwa nayapitia, usiku wake ulikuwa mida ya saa 8:14. Nikaambiwa na mama mkwe, unachokifanya sio kwamba sisi hatujui, tunakijua, waambie wasitishe hicho wanachokifanya. Waliniambia ukiposti hiyo video tafuta mahali pa kumwacha mtoto wako, maana kitachokukuta hautojua. Mimi nikawa nimeogopa, nikawaambia wale vijana wasiposti kwa sababu tayari nimeshapata matisho. Baadaye walivyoniambia usiogope utapata msaada, mimi niliona hapana. Imefika saa 10, saa asubuhi saa 1 inabidi niondoke niende kanisani kwa sababu ya ule uoga. Nimefika kanisani, nimekaa pale na mchungaji, mchungaji ameniombea, baadaye nikatoka nikasema acha nikatulie kwangu. Mimi nilivyofika Singida, vitendo nilivyokuwa nafanywa na wakwe zangu mpaka nikajua mimi kwamba wao ni wachawi. Walikuwa wananiambia nibadilishane nguo ya ndani na mamkwe. Siku nyingine usiku wananitoa kwenye kaburi la mtoto wao, naenda kukaa pale, wananiletea maji, wanakoroga na ule udongo na kunywa. Na siku nyingine wakasema tunataka tujue mtoto kama ni wa kwetu, wakawa wamebandika chai siku hiyo wakamuunguza, lakini mimi nilikuwa kwenye nyumba ya wifi ya mke mwenzangu, kwa hiyo mtoto niliwaachia. Baada ya kumuunguza mtoto wangu na kuja kuambia mtoto wako ameungua, nikakuta wameshampaka dawa ya mswaki, wamempaka asali. Nikauliza kwa sababu gani, wakasema lazima tujue kama ni wa kwetu, kama ni wa kwetu alama itabaki, nani alama haitokuwepo, na kama sio wa kwetu alama itabaki. Lakini baada kama wiki moja alama ikawa imetoka kabisa, mpaka sasa hivi hana hiyo alama. Vitendo walivyokuwa wananifanyia mimi mpaka nimetoroka Singida kuja Arusha, nimekaa kwa rafiki yangu huyo. Nimekaa hapo usiku, tulikuwa tunalala tumejifunika blanketi vizuri, lakini tunakuta blanketi limekunjwa, tumefunikwa na kanga. Unakuta kanga niliiweka dirishani kwa lengo la kuzuia mwanga ndani. Kwa hiyo unakuta hiyo kanga wameitoa dirishani, nimefunikwa nao. Kwa hiyo unakuta asubuhi najiuliza hii kanga imetokaje dirishani na tumefunikwa nayo. Mara nyingi unakuta ni mtoto wangu ndo amefunikwa. Mtoto wangu yani Nurdin. Ilitoka kama wiki moja hivi, lakini baadaye iliondoka, na nilivyoendelea mkono wangu wakawa, yani mkono wangu kwa mpata tatizo kama vile kuparalyze. Kwa hiyo nilivyokuwa nahangaika na wachungaji, baadaye ikaja ikawa imeisha. Mimi sina kazi na kodi yangu inaisha tarehe 14 mwezi wa 5. Na sina kazi yoyote, nimekaa. Kazi nilikuwa nafanya, lakini baada ya mtoto wangu kuugua nikawa nimestop hiyo kazi, kwa mpaka sasa hivi sijapata tena hiyo kazi. Na ndo maisha yangu hayo, tunakaa tu nyumbani, kula tunategemea kuomba. Shemeji alinitafuta, ilikuwa ni mwezi wa 12 wa 11, akaniambia naleta vijana wangu wa Kiislamu hapo Majengo, naomba nije nifikie kwako kupumzika. Nikamwambia hapana, haitofaa. Akaniambia kwani hujui kwamba ulishaambiwa kwamba mimi ndo mume wako? Ndo nikawa nimeblock mpaka sasa hivi hajawahi kunitafuta. Mume wangu mimi nilikuwa naishi naye vizuri. Sijawahi kulala njaa, lakini sasa hivi hata kwa kaburini alipo atakuwa analia sana tena yeye. Watu kama vile wameniwekea nuksi ya maisha.
Kwani unasema hivyo?
Kila ninachokigusa mimi kwangu sijawahi kufanikiwa. Mimi namuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anisaidie tu nyumba yangu irudi, au kama wameuza, maana tayari ule baba ameshajenga ile nyumba, wanirudishie pesa yangu walochukua. Mama mkwe wangu vitisho anavyonipa kila siku, mimi ni kufa au kuwa kichaa. Kwa hiyo ndio maana huwa naogopa sana, maana bado niko na mtoto ni mdogo na sina kumtegemea. Watanzania ambao wameguswa na hili wanahitaji kunisaidia. Namba zangu ni 0697376613. Jina linakuja Simoni Urasa.